Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mawaziri wote mlioko hapa, viongozi wote, na kwa namna ya pekee mbunge wa jimbo Mheshimiwa Malima, nafurahi kupata fursa hii ya kusema maneno machache. Ujenzi wa sekondari hii unatokana na mradi wa SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Program kutokea World Bank. Na ndizo fedha hizo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaona zinajenga sekondari nyingi, kwa sababu maelekezo tulionao ni kuhakikisha kwamba kila kata ina sekondari. Lakini na sera ambayo sasa hivi imeshapitishwa tunaisimamia, itakapofika mwaka 27 28 kila mwanafunzi atakayemaliza shule ya msingi lazima aendelee kusoma mpaka form 4. Kwa hiyo fedha hizi tunaendelea kuzitumia vizuri, tunatenga maeneo kwa kushirikiana na TAMISEMI. Eneo ambalo lina sekondari likitosha, tunaongeza shule ya msingi. Eneo ambalo kuna shule ya msingi, eneo likitosha, tunaongeza sekondari. Ili sasa Tanzania bara kama ambavyo iko kwa upande wa Zanzibar, kila mtoto atakapoanza shule akiwa na miaka 6 atamaliza elimu ya lazima akiwa na miaka 16. Hiyo ndio kazi inaendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru sana umekuja leo kuweka jiwe la msingi na kuona maendeleo ya ujenzi huu. Fedha zinatoka Benki ya Dunia zinaenda Hazina, Wizara ya Elimu, zinaishia TAMISEMI kwa ajili ya ujenzi. Dr. Mpango oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye!
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.